Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaweza tukakesha na kuomba Mungu naomba tuinue, Mungu naomba tutendee, Mungu naomba utubadilishie maisha, mfumo wa maisha tubadilishie. Mungu hata kubadilishia kwanza, atapima uwezo wako wa kufanyeje, wa kumanage vitu, uwezo wako kusimamia vitu. Kabla Mungu hajakuinua na kukupa nafasi yote ya utawala, nafasi yote katika kumiliki, anapima uwezo wako wa kutawala, wa kusimamia, wa kumanage vitu. Haleluya. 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 Mtu yoyote ambaye anakuwa mwaminifu katika vidogo sana, automatic kwenye vikubwa atakuwa mwaminifu. Yule ambaye ni mzembe kwenye vidogo sana, automatic atakuwa mzembe na kwenye vikubwa sana. Leo kwa hapa shuhuda miaka fulani hapa, nilikuwa naomba Mungu, Mungu naomba utuinue, naomba ujaze kanisa lako. Na Mungu akaniambia, wewe katika hali ya kawaida tu Dennis, nikikuletea watu 1000 hapa sasa hivi hapa, unawafanyaje? Kakuletea wenye shida na ndoa, watoto wao, mashuleni, magonjwa, kakujazia hapa, wanakutazama wewe kama kiongozi. Una uwezo wa kuwa manage. Nilipokuja nikasemaje? Kuanzia leo sihitaji tena kuomba mambo ya kanisa kuongezeka, na dini na mimi kukua kwanza. Nikue. Siwezi kuaddress issue za ndoa wakati ndoa sijui. Okay, kuna watu wenye neema kama kina Mtume Paulo, hawana ndoa lakini wametufundisha ndoa. Wana hiyo neema. Wewe Dennis hujui hata kero mwanaume anayoisikia anapojibiwa vibaya, afu anamwambia jipe moyo, Mungu atakuinua. Akikuuliza unajua ina mtu anafilije? Hujui. Sasa utatuambia nini? Mungu mwenyewe ili akukubali kwamba ni noma, anakupitisha katika moto. Huyo ni Mungu. Si ndio? So inabidi mimi kwanza nikue ili mtu akija na uwezo wa kuswitch. Akija kijana na mimi nakuwa kama kijana, naambia hey, bwana vipi? Niambie unakwama wapi? Hivi utamwambia mzee wa miaka 50 kuendelea, mzee unakwama wapi? Sitakuwa kijana una adabu. Ila kuna namna yake. Hebu mzee niambie hapa, shida ni nini? Hivi imefanana na unakwama wapi? So sasa hivi akija kijana anamwambiaje, bwana vipi? Mzee vipi? Babla inakuaje? Mbona sikuelewi? Mbona sikusomi? Ni mtu wa Mungu sawa na mbinguni naenda, lakini namuuliza mbona sikusomi? Atashtuka. Ni kijana. Akija mtu mzima anamwambiaje, mzee wangu, hebu niambie. Neno la Mungu nasema, lete hoja tuzungumze. Ni nini shida? Hiyo ni hekima baada ya mimi kukua. Sasa mkuta ya sheri, nafungua huduma mwakani. Mtumishi, umeoa? Bado sijaoa. Mchumba namtazamia Bwana. Usidanganye mzee. Issue ya mchumba ni wewe mwenyewe, Mungu hahusiki. Mungu atahusika pale utakapomhusisha. Bwana, nimeangalia Joy, nimeangalia Amina, nimeangalia sister nani mwingine Helena, nimempitisha Joy. Mungu naomba usaidie Joy aendane na maono. Mungu anakuambia mwanangu, kama ni Joy nawekeza ndani yake. Ndio Mungu anamshape. Sasa Joy hutaki kumuona, Haruna hutaki kumuona, sijui Helena humuoni. Bwana atokee. Mungu akamburuza mlete hapa, inawezekana? Sema haiwezekani mtumishi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hiyo tumemaliza. Kwa hiyo lazima ufahamu level yoyote ya makuzi ya kitu chochote au jambo lote likuwe vizuri kutokea kwa Mungu, Mungu lazima apime mambo mbalimbali. Moja ya jambo Mungu atapima ni nidhamu. Nidhamu iko katika umeneja, si ndio? Umeneja, nidhamu katika fedha, nidhamu katika muda. Sasa tuna vijana ambao wanashinda TikTok, yuko TikTok, yuko Facebook, yuko Instagram, mitandaoni, vichekesho ndio kila kitu anachofurahia. Yaani yeye kijana anafurahia vichekesho. Kijana mpaka unapata muda wa kukaa lisaa lizima unaangalia movie mpaka inaisha. Mchana umekaa ghetto unaangalia movie alafu unasema Bwana naomba uniinue niwe mtumishi wako. Lisaa lizima umetumia kwenye kuangalia movie. Alafu nataka nikuinue mtumishi wangu. Lisaa lizima ungekula maarifa, ungekula kula hekima. Unataka kuwa kiongozi mkubwa, ni viongozi gani ambao unawafuatilia? Umesikiza speech ngapi za viongozi wazuri? Huna. Hata kikuuliza juzi wakati rais anahutubia sehemu fulani, ulimsikia ndio? Umegundua madhaifu gani pale? Umegundua uzuri gani pale? Huna unachojua, alafu nataka kuwa mwanasiasa mkongwe mzuri. Kutokea wapi? Amen. Mwanajeshi ni matokeo ya kusikiliza mafundisho. Mwalimu ni matokeo ya kusikiliza mafundisho. Mimi ni matokeo ya kusikiliza Roho Mtakatifu na walimu wengine. Wewe unamsikiliza nani? Huna. Tuna vijana ambao wameamua kuishi maisha yao anyhow. Yaani manake ili mradi liende tu kumekucha asubuhi. Alafu naye anategemea atakuja mtu mkubwa, mtu mkubwa. Hauwezi kuwa mtu mkubwa kwa namna hiyo. Lazima uwe na malengo ya maisha yako. Nataka kufika pale na hii ndio njia niliyoichagua. Amen. Amen. Duniani hapa there are two ways, kuna namna mbili za kuchagua kufanya maisha yako. Kuyafanya maisha yako kwa njia ya hekima na kuyafanya maisha yako kwa njia ya nguvu.
Ni ngumu sana kunielewa hapa, lakini utanielewa. Kuna watu wanakula fedha kwenye dunia hii kwa njia nyepesi sana, kwa sababu wamechagua njia moja tu, kuyafanya maisha yao kwa njia ya hekima. Hekima ni ufahamu, hekima ni maarifa, hekima ni ujuzi, hekima ni awareness ya mambo fulani. So kuna mtu hajishughulishi kusoma shule, hataki. Alipopelekwa shule akakataa, akaruka ukuta, anatokea madirishani, anajiona mjanja, bangi bangi. Sasa hivi muda wa kusoma umeisha, yuko mtaani anakula kwa jasho. So inabidi apige dei waka aweze kula. Lakini kuna mtu ambaye wakati ule ule wakati yeye anasoma alikuwa anapambana. Sasa hivi yeye ana elimu, hata kama anafanya kazi ngumu, lakini elimu yake inamsaidia kumrahisishia. Kwa mfano, tuje kwenye mainjinia. Kuna mtu anaitwa engineer, alafu kuna saidia fundi. Nani anateseka? Saidia fundi, engineer anatulia. Wote wako site, wote wako kazini. Lakini engineer ana uwezo wa kuambia fanyeni pale, fanya hapa amekosea, fanyeni hivi. Akiwa amerelax. Wewe saidia kuanzia unaingia asubuhi mpaka jioni, unakimbizana tu namna hii kwa sababu ulichagua njia ngumu. So sasa hivi una namna ya kuyafanya maisha kwa njia ya hekima ya kimungu au kwa njia ya hekima ya kawaida. Ni maamuzi yako mwenyewe. Unatakaje? Kama umeamua kuwa mfanyakazi sehemu fulani, pia mshirikishe na Mungu hapo. Advantage ya kwanza, hutarogeka. Nilikuwa na wageni wiki hii kutoka serikalini. Hakuna kitu wanaogopa kama kupigwa mapapai. Kile kipapai, si kipapai. Kinaitwaje? Mapapai? Kipapai. Wanaogopa kipapai. Mimi nilikuwa sijui kipapai ni nini. Ibidi niulizie kipapai ni nini? Uchawi. Uchawi. Uchawi, watu wanaogopa uchawi kweli kweli. Lakini hivi yaani imagine Nabii Dennis na mimi sasa eti nakuwa na hofu na uchawi. Yaani najiuliza Mungu wangu sijui nitarogwa. Eti siku moja naenda niko Dar es Salaam natafuta nyumba. Dada ananiambia, mtumishi, kuna nyumba nzuri sana lakini hapa jirani kuna mganga wa kienyeji pale watu wanaenda kutibia. So kuna wakati wengine wanatambika pale, wanaoga maji sijui wakiwa sijui nusu uchi na nini. Pata kufaa kweli. Nikamwambia hivi kipi bora? Niogope nyumba kwa sababu ya yeye au yeye aondoke kwa sababu yangu? Eti nimeona watu wengi wanapakimbia, nikamwambia nipeleke hapo. Kama tujafika naambia nikwambie kitu. Wewe una Mungu utakuwa salama. Mimi ile kupeleka itakuwa shida. Akakataa kunipeleka. Kwamba mganga akitrace anajua huyu jamaa hajajileta hapa. Kuna aliyemleta. Huyu aliyemleta hanijui, hajui kama mimi ni utawala wangu. Akakataa, sikwenda mpaka leo ile sehemu. Na sijui. Sijui. Kuna kipindi tulikuwa tunakuta kwenye makochi kama hapa tunakuta hirizi, mara mapembe pale. Nilikuwa kijana wangu namwambia Lawrence. Mwanzo nilikuwa naogopa kufungua fungua. Lakini alipoona mimi nafungua sidhuriki, naye akajipa ujasiri akawa anafungua, hakudhurika. Siku nyingine nikiwa naenda kwenye maombi mlimani huko nakuta kuna kibanda sehemu wanatutegea tunaweka mayai, sijui hela, sijui nini. Na mimi naenda mlimani. Nikasema mayai haya siwezi kuchukua kwa sababu sijui usalama wake, labda ameharibika. Ila hela, siachi. Nachukua hela, nanunulia maji mlimani. Na sijadhurika. Mzee wangu akaniambia utakuja kukaukiwa sauti wewe. Unanunua maji unakunywa, unataka kuhubiri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kumpata huyo mganga sasa kufungue. Lakini sijadhurika, ndio maana niko hapa. Sema amen. Wewe ni mwana wa Mungu, haurogeki. Hakuna kipapai wala mapapai kwako. Wewe unalindwa na Baba. Hofu ya nini? Hofu ya nini? Huko makazini, mtumishi, kuna mtu alipoinuliwa pale. Eti mtu amepewa barua. Kuna kesi, lakini kwa sababu jina sio mbaya. Mtu amepewa barua kuinuliwa, kiti anachotakiwa akalie, anakiogopa. Na mimi sky. Either twende pamoja hata ni usiku, nikakufungulia ofisini kwangu, kakae kwanza ndio na mimi nikae. Au nipe koti lako nikaliweke kwenye, nikalivalishe kwenye kiti pale kabla sijakaa. Angalau nikiliangalia najua upo hapo. Angekuwa Asheri angemwambia, mtumishi wa Bwana, kwa kweli niko busy sana siwezi kwenda. Lakini koti hili hapa. Ataabudu koti huyu mtu, usimpe. Usimpe. Mwambie umekuja kwa sababu gani? Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuna waya nimeunganisha? Hapana. Kilichokuleta nimekusikia. Sikia neno hili. Hakutakuwa na uchawi, kakae na utatawala. Sema amen. Ndani ya siku kadhaa nashangaa mtumishi wa Bwana, huwezi amini, nilikuwa namhofia atanifanyia ubaya, amenipa ushirikiano mzuri na sasa amekuwa rafiki. Angeenda na hofu. Kwanza ungemhisia mtu watu vibaya na kuroga. Nani kakwambia atakuroga? Hofu. Na unajua kwa sababu gani watu wana hofu? Hawawezi kusimamia ule upako kidogo ulioko ndani yao. Wote hapa tuna upako, wote tuna upako, wote hapa hamna ambaye ana upako, labda kama hujaokoka, wote tuna upako. Ila nyinyi mnaupima upako wenu kwenye kuponya, eti kwa sababu hujamwombea mtu akapona, unasema una upako. Nani kakudanganya? Upako sio kwenye kuponya peke yake. Upako ni pamoja na kuyaendesha maisha yako namna ambayo adui mwenyewe inabidi akae achukue notes. Najua hujanielewa.
Adui inabidi aje achukue notes. Huyu jamaa anafanyaje maisha yake? Adui anaandika notes ili atege mitego kwa wengine. Wewe huyu jamaa anamkaga usiku kuomba. Anachukua nini hapo? Notes. Huyu jamaa anamkaga usiku kuomba. So watumishi ambao hawaombi au watu wa Mungu ambao hawaombi usiku, hawa nitaanza nao. Wanaomba saa 9 wasiwagusi. Wewe hata huna chochote cha shetani anachojifunza kwako. Imagine shetani anaulizwa na Mungu, umetoka wapi? Anasema natoka duniani. Kwenye nini? Anasema nilikuwa nazurura zurura haka. Mungu anamwambia, umeona mtumishi wangu Ayubu? Anasema unaona jinsi anavyonicha vizuri. Eti jamaa anasoma notes alizoandika, anasema si kwa sababu yuakucha wewe. Amejuaje? Maana yake alikuwa anachukua nini? Notes. Amechukua notes. Anasema ili ujue kama Mungu jamaa kwa sababu yako, hebu muondolee hiki na hiki na hiki. Uone kama sitamgusa. Mungu alivyoondoa, alimgusa hajamgusa? Sema ukweli, Mungu alivyoondoa, alimgusa hajamgusa? Alimgusa. Majipu haya hapa, watoto wakafa, mifugo ikafa. Kwa sababu jamaa alieleza kwenye notes zake pale kwamba siwezi kumdhuru kwa sababu ya ulinzi uliompa. Shetani leo akiulizwa, unamfahamu Pastor Tony? Shetani, tuelezee unamjuaje? Atatupa notes gani? Atueleza nini? Shetani unamjua Ernest? Ndio namjua. Tuelezee huyu mtu ni nani? Shetani atueleza nini? Lakini kwa habari ya Paulo, mapepo yenyewe anasema Paulo tunamjua. Mapepo yanatamka Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi ni kina nani? Manake hatuna notes zenu, hatuna taarifa zenu. Wewe ni kina nani? Maana Yesu ni mhubiri, tunamjua. Paulo tunamjua. Kwa habari yako wewe hatuna tunachojua. Kwenye notes zetu hapa haupo. Katika jina la Yesu, kuanzia leo uwe kwenye notes za shetani. Akiulizwa aseme yule ni mwana wa Mungu harogeki, yule ni mwana wa Mungu haugui, magonjwa hayatakuja kwako. Katika jina la Yesu ikawe kwako. Hofu ya nini? Tumika tu kwa uaminifu. Tumika tu kwa uaminifu kwenye eneo Mungu amekupa. Kila eneo tumika kwa uaminifu. Mungu ana majira yake ya kuinua watu, na sio kila kitu kitakuja kwa sababu jitihada zako. Kwenye safari yetu ya maisha, Mungu alishaandaa watu watakaokuja na kutupatia vitu ambavyo tulikuwa tukiviomba kwake katika namna ambayo hujatarajia, watavileta wenyewe. Sio kama unanielewa vizuri. Tumika kwa uaminifu, acha hofu, acha kuonea watu, kuwa mwaminifu kwa Mungu.